Mimi ninachoamini kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Mimi ninachoamini wewe ulizaliwa kutawala. Mimi ninachoamini kwamba wewe ulizaliwa kuvutia. Mimi ninachoamini kwamba taa ya Mungu ipo kwenye maisha yako. Mimi ninachoamini kwamba unaweza kupata chochote muda wowote saa yoyote. Mimi ninachoamini unaweza kujenga historia ya kudumu duniani. Vita ni kubwa duniani, lakini ushindi unao mkononi. Mafanikio unayo mkononi na kibali unacho mkononi. Moyo wako unawaza nini kwenye maisha yako? Plani za maisha yako unaona nini? Maono yako yanaona nini? Fikra zako zinawaza nini? Wengi walioshindwa ni pale fikra zao zilipoonekana kama haziwezi kafika popote. Lakini watu wanaofanikiwa ni wale ambao wanaona uhakika katikati ya giza. Unaona taa katikati ya giza, unaona mwanga katikati ya kutokuwa na mwanga, unaona mafanikio katikati ya umaskini, unaona kustawi katikati ya hasara, unaona faida katikati ya hasara. Kile unachokiona ndo kitu utakachopata. Kitu utakachopata ni kitu ambacho uliwaza. Mawazo yanaanza, yanaleta maneno, yanaleta matendo. Fikra za maisha yako lazima ziwe chanya ili uvutie vitu chanya. Fikra zako zikiwa hasi, maisha yako yako njia panda. Leo anza kuamini kwamba Mungu aliyekuumba, alikufanya, alikutengeneza kwa sura na mfano wake, na anahitaji uanze kumtukuza duniani kwa kuishi mapenzi yake na kutimiza lengo kubwa hapa duniani. Leo anza kusema, mimi nitafanikiwa, mimi nitastawi, mimi nitakuwa nyota. Mungu amenibariki na mimi sitokuwa chini tena. Unachohitaji hapa duniani ni kuanza kurekebisha maisha yako, kumbeba Mungu aliye hai. Unachohitaji hapa duniani ni kuomba rehema kila wakati pale ambapo unahisi kama hauko sawa na Mungu. Unachohitaji hapa duniani ni kumweka Kristo ndani ya maisha yako na kutembea kama yeye hapa duniani. Nataka nikwambie, ushindi ni lazima, kustawi ni lazima, kuwa nyota ni lazima, kuinuka ni lazima, kupona ni lazima, kutougua ni lazima, kuishi maisha ya mafanikio hapa duniani ni lazima, pale unapoijua nuru, taa na mwanga wa maisha yake, kwamba Yesu Kristo yeye ndo taa, mwanga na mwokozi wa maisha yako. Leo usikubali kila siku kuishi kama mtu wa kawaida, na wakati Yesu yupo na anataka kukusaidia. I love you so much. Jesus loves you. In Jesus' name. Amen. Shalom.